Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi, kama nilivyokuambia, watu kadhaa wapo hapa na tutakwenda kuongea nao ili kukuletea mazingira yote yaliyopo hapa, mandhari yote. Na huyu hapa ndio CG mwenyewe ambaye aliweka status bila kuzungumza chochote, kwa mujibu wa Mr. Champagne ambaye tumezungumza naye punde tu muda si mrefu. Bwana CG, pole sana kwa msiba, na wewe nadhani kasema nitoe shukrani zangu kwa sababu umewasaidia wengi kufahamu kwamba Gibo mama yake mzazi amefariki.
Ndio tumeshapoa. Tunashukuru Mungu. Kila
Hivi na wewe msiba uliupata vipi? Taarifa ulizipata vipi?
taarifa nilipata imekuwa ni saa 5 ya usiku. Saa 5 ya usiku kwa sababu tumekuwa tumefanya ka sherehe nyumbani kadogo, tulikuwa wote na Jibo pale nyumbani kwangu.
Okay.
So Jibo akaenda nyumbani kwake saa 4 ya usiku, akanipigia simu saa 5:30 ya usiku. Nilikuwa nimeshalala, madami ndio amekuwa na simu, madami akaniamsha, Jibo anakupigia simu. Jibo akaniambia Maza anazidiwa, tunambeba kwa mganga hapa ku Solisi. Nikamwambia hapana, mtoe Solisi, mlete huku Kukira, tukutanane Kukira. Ndio saa Maza akamtoa Kukira, tukakutanana Kukira, ikakuwa masaa 6. Saa 6 wakawa wanamfanyia matibabu, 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 ikaenea saa 9 ndo Maza akakata roho.
Da, ise.
Yeah.
Da, bana, Champagne alisema kwamba taarifa kama hizi unakuwa kwa mfano ukishaitoa, kwa mfano umeweka kwenye status, unaweka na maelezo ili watu waelewe zaidi.
Ami kawaida yangu mimi ya kawaida yangu mimi naweka kitu sisemagi mengi tu.
Amekulalamikia sana.
Naweka hivyo, ukiniuliza na kujibu.
Yaani wao wanataka wazungu. Okay.
Pro alionaga moyo usiku akaniuliza. Nikamjibu, akaniuliza mko sehemu gani? Nikamwambia. Pro akapita na mjusa na Champagne.
Okay.
Wakatukutana Kukira saa 9 ya usiku. Tukaachana nao saa 11 usiku. Pro na Champagne.
Okay.
Yeah.
Bana, kitu gani ambacho ulimwambia Gibo kipindi ambapo mnapata sasa ile taarifa ya msiba? Ulimwambia neno gani?
Cha nimwambia ni kujipa moyo, na msiba unatufunza vitu vingi, na sote njia niyo moja.
Moja.
Cha muhimu tu ni kutulia, kuomba Mungu, kuikaa ndani ya Mungu tu.
Bana, wewe au kuweza.
Tutengeneze njia zetu si wenyewe.
Okay.
Yeah.
Na wewe sio miongoni mwa watu ambao unaamini kwenye uchawi, labda unaweza kumwambia bana tutafute labda kuna mchawi wetu hapa, haiwezekani hiki kitu kitokee.
Hamna kaka.
Hamna.
Kila mtu ana siku yake Mungu alimpangia. Hata mimi unaweza kuona natoka hapa ghafla. Wewe hivyo hivyo kila siku. Uchawi hamna. Tuweke Mungu mbele.
Okay. Bana, shukrani sana.
Yeah, uchawi hamna. Nashukuru pia.
Da, ndugu mtazamaji, alikuwa ni CG mwenyewe ndiye ambaye alikuwa ametoa taarifa kwenye status yake na baadaye ikawa imesambaa kwa watu kadhaa ambao sasa hivi wameweza kupata taarifa nzima, na sivyo hapa sasa hivi tuko kwenye msiba. Kitu gani ambacho unaweza kuambia watu ambao wanatutazama sasa hivi, wale ambao wanaweza kuwa wameshapata msiba kama hizi na wale ambao bado wazazi wao wako nao?
Nafikiri sina mengi ya kusema. Mtangazaji, mfano gisi tulivyo hapa, wewe mwenyewe unaona ni funzo hii. Sitoko tuko mbanda hapa. Mwenyewe unaona ni funzo. Sina mengi ya kusema zaidi ya hiyo tu. Ni kutengeneza njia yetu tu.
Wajifunze kutoka kabisa.
Sio tuliobaki hai, ni kutengeneza njia. Ndivyo.
Bana, shukrani sana kwa muda wako.
Nakushukuru pia sana.
Okay. Na mapenzi watazamaji, nimekuambia kwamba kuna watu ambao wapo hapa na tutakwenda tunajadiliana nao, tunazungumza nao. Bana kaka, mambo vipi?
Vizuri sana.
Upo salama?
Nipo salama isipo.
Unafahamika kwa jina gani?
Mimi nafahamika kwa jina la YB, nikiwa rafiki yake na Jibo ambaye tumefanya naye hata kazi ya muziki, kazi ya maisha. Sasa kwa hiyo tumekutwa na msiba wa mamake. Na kitu kingine naweza nikashukuru kwanza Platform Show, ndio mtandao wa kwanza umeposti kifo cha mamake na Jibo kupitia peji zake zote. Kwa hiyo tunatoa kwanza shukrani ya kwanza dhati kwenu.
Sawa, shukrani. Yes. Okay, tuambie mama alikuwa anasumbuliwa na nini? Kwa sababu unasema kama ni rafiki lazima kuna details ambazo unazifahamu sisi ambazo hatuzifahamu. Mama alikuwa anasumbuliwa na nini?
Ambo kiufupi, isipokuwa miaka, mama hakuwa anasumbuliwa na chochote kile. Kwa kuwa hiyo siku ya kifo mama alikuwa mzima, na rafiki yetu Jibo tulikuwa naye, tukashinda naye, tukaachana masasi, tunachanaga tu kama kawaida.
Alikuwa mzima.
Ilipofika masaa usiku, kipindi cha masaa 8 ya usiku, saa 7 za usiku, ndio nikapewa na taarifa na ndugu yetu mwingine yake Serge, ananiambia wana mamake na Jibo amefariki. Kwa kuwa haikuwa si kitu unaweza sema hata alikuwa ameumwa, labda alikuwa anajisikia vibaya, hiyo kabisa. Ni kama kifo ghafla tu kimefikia.
Hakuna taarifa zote ambazo ushazisikia hapa za kusema kwamba bana hapa kuna labda kuna mkono wa mtu, kuna mauchawi yamefanyika? Hujasikia story kama hizi hapa msibani hapa?
Mbo hapo msibani sijasikia chochote, ila na binadamu wanaongea mengi na wana mengi ya kuongea, lakini hiyo sidhani, juu sijasikia chochote kile.
Haipo, hujasikia.
Sijasikia chochote kuhusu mambo.
Lakini unaweza kutarajia inaweza katokea hii, maana sisi wa Afrika watu amini amini tu kienyeji yenyeji.
Mbona kudunia kuna mengi yanaweza katokea nyuma, baadaye ukasikia eti oh, ila hatuwezi kutembelea kwa maneno ya watu, tutatembelea kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kilichofanyika ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ya ndio kikubwa hicho. Yeah.
Na Gibo ushaongea naye, anachokwambia, tuambie wale ambao hatujapata kumsikiliza, anazungumza nini, kitu gani ambacho kinatoka kinywani mwake?
Kwa sasa Jibo hajaongea chochote kile kikubwa, kwa maana iko kwanza kwenye uchungu kwanza kumpoteza mzazi. Ila kenye Jibo ameongea anakwambia mama amekufa ghafla, hajaangalia ati kitu mkono wala nini, Kwa kuwa angali kwenye uchungu, atapotoka kwenye uchungu nadhani atawaambia kama kuna kwa kenye kama magonjwa alikuwa nayo mimi sijui. Kwa maana mtu akishakuwa na miaka mikuu anapasha kuwa na magonjwa tofauti tofauti.
Alikuwa mzee sana.
Miaka imekuwa ni mama kabisa, ni mama, ni mama. Alikuwa mama yetu sisi wote ni mama.
Okay, bana shukrani sana.
Nashukuru na pia.
Okay. Naam, wapenzi watazamaji, ni rafiki wa Gibo na kama nilivyokuambia amezungumza kile ambacho tulikuwa tunahitaji kukisikia, na baadaye tutakwenda tunazungumza na Gibo mwenyewe, tutamtafuta ili kuweza kupata ile uhalisia wa tukio zima ili tuweze kukufikishia wewe ambaye unatutazama sasa hivi.
Platform Show. Platform Show.